Mpenzi mtazamaji wa BJTV, ni kukaribishe tena katika sehemu ya 6 ya somo letu la namna bora ya kuweka akiba. Wakati mwingine inawezekana umeshafahamu, umepata ufahamu wa mambo mengi baada ya kufuatilia mfululizo. Na kama ulikuwa hujafuatilia masomo, nikukaribishe ufuatilie pia masomo mengine ya kwa mfululizo. Yako masomo kama matano ambayo pia yameendelea kuelezea hatua kwa hatua za kuweka akiba. Lengo likiwa ni kwamba tunataka mwisho wa siku uweze kufahamu namna nzuri na uchukue hatua kuanza kuweka akiba, kwa sababu tumesema akiba ni sehemu ya kuwa tajiri. Unapoweka akiba itakufanya kuwa mtu mwenye mafanikio, itakufanya mtu ambaye unaweza ukatimiza malengo yako. Mtu mwenye ndoto lazima aweke akiba. Sasa watu wengi wanauliza njia gani anaweza katumia aweze kuweka akiba. Sikiliza kwa makini, tazama kwa makini, ziko njia 8 ambazo nitakuletea ili uweze kujua namna bora ya kuweka akiba. Inawezekana unafahamu moja tu au mbili, lakini nitakuletea njia 8 utakazotumia kuweka akiba. Inawezekana ukachagua mojawapo, ukachagua tatu, mbili, ukabadilisha kwa mfumo tofauti tofauti, wakati tofauti, lakini lengo kubwa ni kuweka akiba. Kila moja kwa sehemu yake. Kama una kipato kikubwa, una kipato kidogo, njia zitatofautiana, lakini hakika katika njia 8 hauwezi ukakosa njia ambayo itakufanya uweze kuweka akiba. Lakini utafanikiwa kama utakuwa umezingatia pia sehemu nyingine kama ambavyo tumeshajifunza. Fuatilia sehemu zingine za masomo yetu ya akiba, kuweka akiba, sehemu mbalimbali ambazo zimeshakupita. Hakikisha utakapopitia na kujifunza zitakusaidia pia kuchukua hatua. Kumbuka kujifunza ni kitu cha thamani. Kujifunza ni uwekezaji wa muhimu sana na wa msingi. Sasa njia ya kwanza ambayo unaweza kuitumia kuweka akiba yako ni kwa kutumia akaunti ya benki. Watu wengi pia wamekuwa wafanyabiashara lakini hawana akaunti za benki. Wanajitetea kwamba pengine yuko mbali, yuko kijijini, hawezi kuwa na akaunti. Hapana, unaweza ukafika katika sehemu ambayo kuna tawi la benki yoyote ukafungua akaunti yako. Unapofika, jambo la kufanya waulize kabla ya kufungua akaunti, uliza kwamba natamani kuweka akiba, nifungue akaunti gani? Watakuelekeza. Benki yoyote itakuelekeza. Benki mbalimbali zina akaunti tofauti tofauti. Kuna akaunti za muda maalum, unaweza kuweka fedha yako, hatimaye ile fedha ukakuta imeongezeka kuliko kukatwa. Yani badala ya kukatwa unakuta imeongezeka. Kwa hiyo ni akaunti za muda maalum unaweza kuweka. Kama una biashara yako, unaweza kufungua akaunti sehemu mbili tofauti au tatu tofauti kulingana na pato ulilonalo kwenye biashara yako, ukaweka sehemu tofauti tofauti, kwa sababu kila akaunti pia na kila benki kwa sababu benki zile ni biashara, ni taasisi za kibiashara. Kila mmoja anaweka kulingana na namna ambavyo anataka kuvutia wateja wake. Kwa hiyo sasa, kabla hujafungua akaunti yako, usiende kwenye benki moja tu, nenda kwenye benki 2, 3, 4 kwenye mji uliopo, au kama ni kwenye sehemu za center ulizopo, ulizia. Uwe na ufahamu wa kutosha. Nikukumbushe ndugu yangu, haijalishi kwamba ulikwenda shule au kwenda shule, swala la akaunti ni kwa mtu yeyote ambaye ana akili timamu, amefikia umri, ana fedha, ana kipato ambacho anaweza akaweka na kudunduliza kidogo kidogo. Tena niwaambie kuna benki nyingine ambazo zina akaunti nzuri sana ambazo unaweza kudunduliza kidogo kidogo, tena ukaweka kwa malengo na ukaweza kuweka akiba kubwa tu, baadaye ukafanikiwa. Wengine kuna akaunti za kusaidia watoto, pengine unataka mtoto wako asome, sasa ni mdogo kabisa, ana miezi kadhaa, unaweza kumfungulia akaunti mtoto mdogo kabisa, miezi kadhaa, ukaanza kudunduliza kidogo kidogo, ukaweka akiba ili yule mtoto anapokwenda kuanza shule unakuta kile kidogo kidogo kimeshaongezeka, kimekuwa ni kiasi kikubwa. Kwa hiyo hautapata tabu au utapata changamoto ya kupata fedha ya kumpeleka shule umri wake unapofikia. Kwa hiyo hakikisha unaanza kidogo kidogo. Kwa hiyo unaweza kutumia akaunti kwa namna tofauti tofauti. Niseme tu kwamba chukua hatua, nenda kwenye benki yoyote ile ambayo unaifahamu, usiogope. Watu wengine wanaogopa kuingia benki, wanapoona jengo zuri wanashindwa kuingia. Benki ipo kwa ajili ya kila mmoja ambaye anatamani kuwa mteja. Ingia kwenye benki, uliza, utakuta sehemu wameita customer care au huduma kwa mteja. Ulizia pale, watakuelekeza kila kitu unachokihitaji. Waambie nahitaji ya kuwa na akaunti ya kuweka akiba, watakuelekeza kwa undani.
Endelea kuchukua hatua na utafanikiwa. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili ni kutumia simu. Tumekuwa na simu, teknolojia imeongezeka, tumekuwa na simu na mitandao yote. Tanzania ina mifumo ya kuweka fedha. Mwingine unapofanya biashara ndogo ndogo, inawezekana ni babalishe au ni mamalishe, inawezekana unauza mboga mboga, inawezekana una duka la vifaa vya ujenzi. Unapopata fedha yako ile kila siku unaweka kule. Kumbuka kuna mambo tumezungumza katika somo lililopita, mambo yanayosababisha tusiweze kuweka akiba. Pia ni mojawapo ni kutembea na fedha mfukoni. Hakikisha sasa hautembei na fedha. Unapopata fedha yako ile ya mauzo, kama ni sehemu ya faida unaoweka akiba, basi chukua ile sehemu ya faida, ile asilimia uliyojipangia, kwa sababu ili uweze kuweka vizuri pia akiba yako unatenga, unaweza kuweka kwa asilimia. Unasema kwa mfano 5% ya faida yangu nitaweka akiba. Kwa hiyo itakuwa rahisi, unapopata kiasi chochote utakuwa unachukua ile 5%, unafanya hesabu tu rahisi, unatenga, unaweka akiba kwa ajili ya lengo ambalo umejiwekea. Lakini namna ya tatu au njia ya tatu unaweza kutumia kuweka akiba yako ni kwa kutumia taasisi mbalimbali za kifedha. Kwa mfano SACCOS, kuna vikoba, unaweza kabisa kutumia SACCOS kuweka akiba. SACCOS ni mahali ambapo unaweka akiba yako alafu baadaye unaenda kukopa. Lakini kwenye vikoba vivyo hivyo pia unaweka kiasi fulani, unaweka, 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 au kuna wakati unapata nafasi ya kukopa, lakini pia unaweza usikope. Lakini pia moja ya mbinu nzuri au moja ya namna ya kuendesha taasisi hizi huwa ni kukopa pia, ili kwamba uweze kurejesha na faida, ili ile faida izidi kuongeza ule mtaji, izidi kuongezeka. Sasa sehemu nzuri tulijifunza pale awali kabisa katika sehemu yetu ya kwanza tulijifunza kuwekeza akiba pia. Kwenye vikoba, kwenye SACCOS ni sehemu nzuri ya kuwekeza akiba yako, kwa sababu utakavyoweka kama ni vikoba, mwisho wa mwaka unapopata lile gawio utagundua kama uliweka 500,000, inawezekana kabisa ukapata 600,000, 700,000, kwa sababu ya ile faida ambayo imeongezeka au iliyozalishwa na wanachama kwa kukopa na kurejesha na faida. Inawezekana ile ndio itakayokufanya wewe kupata faida zaidi au kupata ile akiba yako zaidi. Kumbuka unapoweka pale, kama ni kwenye vikoba, unapokuwa unaweka inakuwa kama vile unadaiwa. Unapoona kwamba wanakukumbusha kwamba leta hisa zako kwenye vikoba, kwa wale wanaofahamu vikoba, wanapokuambia njoo kachukue hisa zako, njoo. Unapokutana kila vikao vile mnavyojipangia vya utaratibu kwamba lazima mkutane kila baada ya muda fulani, na muda unapokutana hakikisha unakuja na fedha yako. Unapokutana inakulazimisha kufanya kazi kwa bidii. Hata kama ulikuwa upendi kuweka akiba unaweka, lakini kumbuka kwenye vikoba au unapoweka inakusaidia wewe kuto kuchukua, kuto kutumia ovyo, kwa sababu pale huwezi kwenda tu leo kesho nataka ile fedha. Ni tofauti kabisa na unavyokuwa umeweka hela yako juu ya meza, umeweka kwenye drawer ya meza, umeweka kwenye drawer ya dressing table yako, au umeweka kwenye kabati. Ni tofauti kabisa au unapokuwa umeweka nyumbani hapo. Lakini hiyo ni njia ya tatu. Njia ya nne ni kwamba mifuko ya hifadhi ya jamii. Katika mifuko ya hifadhi ya jamii kuna namna ambavyo wanaweka mafao mbalimbali, kuna taratibu mbalimbali ambazo wanaziweka. Mathalan, kuna utaratibu mwingine wanasema uchangiaji wa hiari. Uchangiaji wa hiari. Unapokuwa umeweka uchangiaji wa hiari pia ni njia mojawapo pia ile ya kuweka akiba, kwa sababu unapoweka ile akiba yako unapoweka mwenyewe, tukiachilia wale mbali wale ambao wako kwenye sekta rasmi, wameajiriwa kwenye sekta za binafsi au sekta za umma. Sekta ya umma unakatwa katika mshahara wako, unawekewa. Unapokuja kuwa mzee, unapokuja kustaafu, wanakupa kiinua mgongo, wanakupa pensheni yako milioni kadhaa ambao ulikusanya kidogo kidogo. Sasa iko pia katika sekta au ile mifuko ambayo inahudumia sekta binafsi, kuna mafao hayo, kuna hizo wanaita schemes za kuchangia kwa mtu yeyote mwenye umri ambao tu ni umri wa mtu mzima, unaweza kwenda kuanza kuchangia. Una umri wa miaka 18, unatakiwa tu ujue kusoma na kuandika kimsingi. Sio lazima. Kuna watu wengine kila wanaposikia vitu hivi wanafikiri ni vya watu fulani. Hapana. Wewe unalima, uko kijiji gani? Unalima, wewe ni mfugaji, unajua tu kusoma na kuandika. Hata kama haujui kusoma na kuandika, unaweza kuchukua mwanao akaja ambaye anajua kusoma na kuandika akakusaidia kusimamia. Ukaweka akiba yako kwa mfumo wa hiari, unakuwa kila baada ya muda kama mjasiriamali unachangia, unachangia, ukaweka kidogo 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 kidogo, halafu baadaye miaka fulani, miaka unapokuja kwenda, unapokuwa nguvu zimepungua sasa za mwili, unakwenda kuchukua akiba yako, inakusaidia. Lakini pia ina manufaa mbalimbali. Unapochangia kwa hiari, inawezekana kabisa baadaye ukaweza kupewa ukaenda kukopa, ukatumia kama sehemu ya kitu cha kukusaidia kupata mkopo benki au kwenye hizo hizo taasisi ukakopesheka. Kwa nini? Kwa sababu una akiba. Kwa hiyo kumbuka, unapokuwa na akiba pia unakopesheka.
Njia ya tano, vyama vya kijamii. Viko vyama mbalimbali vya kijamii, vile vya kikabila, viko vyama vinavyotokana na eneo la kazi. Mko kazini, mmeanzisha chama chenu cha kusaidiana katika shida na raha. Pia ni sehemu nzuri ya kuweka akiba. Unapokuwa na changamoto, kumbuka ni tumesema kwamba katika masomo yetu yaliyopita kwamba madhumuni au faida za akiba pia ni pamoja na kutatua dharura mbalimbali. Sasa unapokuwa kwenye, unatoa kiingilio, unatoa ada ya kila mwezi kwenye vile vyama vya kijamii. Unapoweka ile fedha yako, kumbuka unaweka kwa ajili ya kukuhudumia unapopata changamoto. Kwa hiyo ni sehemu ya akiba, ni sehemu nzuri sana ya akiba. Kama utakuwa umeshirika, kuna watu hawana chama chochote. Kwa hiyo wanapopata shida wanakuwa ni wako wenyewe. Kumbuka, unapokuwa kwenye chama cha kijamii, ninakushauri ujiunge. Chagua kile ambacho ni kizuri, kina mwelekeo mzuri, kina maono, kina mipango ya kufanya mambo ambayo ni ya kimaendeleo, ni mambo ya uhalisia, hakuna matapeli. Ukijiunga pale itakusaidia wewe unapopata changamoto kutatua changamoto zako, kwa sababu faida ya kuweka akiba ni pamoja na kutatua dharura. Kwa hiyo hakikisha kwamba angalau unapata hiyo pia. Lakini njia ya sita ni kutumia benki ya kopo. Ukisikia neno hili hili neno kidogo ni neno ambalo watu wengi hawajalizoea kusikia benki ya kopo. Lakini benki ya kopo wengine wanaita maarufu kibubu. Unaweza kutumia kibubu. Kwa kweli kwa sehemu nyingi bado kibubu kinafanya kazi. Kwa wale ambao wana nidhamu ya matumizi, wale ambao wana uvumilivu, wanajua pia wanachokifanya na wamenia kweli, wamedhamiria kutekeleza ndoto zao. Wana uwezo wa kuvumilia. Kuna watu wanaweka kibubu hata mwaka mzima bila kukivunja. Wale wenye tamaa, ukiwekaweka kidogo, ukiona kamekuwa kazito, unapiga nyundo. Ukipiga nyundo kinapasuka pale, unachukua kamzigo unakatumia, unasema bwana shida hizi bwana zipo tu, nijipe raha. Kwa unapiga nyundo, unapiga shoka, kibubu kile, kwa wale ambao hawana uvumilivu. Sasa bado ni sehemu moja hapo pia ambayo unaweza ukatumia kuweka akiba kwa wewe ambaye pia unaelewa malengo ambayo unataka kuyatimiza na una uvumilivu, na unamaanisha kile unachotaka kukiishi. Kwa hiyo ni njia ya sita. Njia ya saba, kukopesha mtu au watu ili waweze kukurudishia kwa riba baada ya muda fulani. Wakati mwingine unapokuwa unakopesha watu, unawakopesha, wanakuwa na ile fedha yako, wanakaa nayo, baada ya muda fulani wanaanza kurejesha. Hiyo pia ni njia mojawapo ya kuweka akiba au kuwekeza akiba. Unakumbuka kuweka au kuwekeza akiba ni kuchagua, ni jambo la kuchagua. Kuwekeza akiba inaendelea kuongezeka zaidi, lakini inahitaji umakini, inahitaji utulivu, inahitaji kuchagua kwa umakini sana kuwekeza, kwa sababu kuwekeza pia ni taaluma ya namna yake. Kama huna mbinu za kibiashara hauwezi kwa kweli, lakini kwa kuendelea kutazama BJoy TV utaendelea kujifunza sana mambo mengi ya kibiashara. Hii ni TV, ili ni darasa la biashara, ili ni darasa la fursa ambalo litakufanya wewe kupiga hatua kabisa. Sasa uhakikisha unaendelea kuanzisha au unaweza ukaanzisha kukopesha watu, lakini lazima uangalie nani unayemkopesha. Hilo ni jambo la muhimu sana na la kuzingatia. Kama una rafiki zako unaoamini, kama ni kazini kwako, kama ni eneo lako la kazi, au ni katika majirani zako au eneo unaloishi, ni muhimu sana ukazingatia pia hilo kwamba kama ni waaminifu unaweza ukawakopesha. Kama ulikuwa na shilingi 500,000, 200,000, 100,000, ukawakopesha wakarudisha na faida. Wakati huo ikiwa kwa watu haitakuwa kwenye mikono yako. Kama unajifahamu ni mfujaji mzuri, wewe ni mtumiaji mbaya wa hela, tunaita bad spenders, watumiaji wabaya wa fedha, basi itakusaidia inapokuwa kwenye mikono ya watu, inaporudi inaendelea kwenye mzunguko, hatimaye utakapokuwa na lengo lako la kutimiza, itakapofika ile hatua kutimiza, utazichukua zile fedha na utaweza kutimiza lengo lako. Hebu jaribu hiyo uone kama itafanikiwa, lakini hii ninakupa ni onyo muhimu, ni kwamba hakikisha unapata watu waaminifu. Usitoe fedha kabla hujaweza kujiridhisha. Katika mazingira yoyote yale unaweza kujiridhisha, ukaweza kuwaamini wale utakaowapa ili waweze kurejesha. Hatua ya nane ni kununua vitu vinavyopanda thamani na kuviuza baadaye. Sasa hii ndio ile ya kuwekeza akiba. Hii itakusaidia sana unaponunua vitu vya thamani kama vile nyumba, kama vile ardhi. Unaweza kununua vitu vya thamani kama madini ukaweka. Kumbuka ukinunua madini wakati mwingine kama hakuna nafasi ya kuuza kwa wakati ule. Hebu tuchukulie mfano, uko katika mkoa labda wa Mtwara, lakini umenunua almasi ambayo inapatikana Mwadui Shinyanga kwa mfano.
Na kule labda Mtwara kwa mfano, eneo unaloishi hakuna access, hakuna namna ambavyo unaweza kuuza ile almasi kirahisi. Kwa unapokuwa nayo utaiona kama kitu ambacho hakina thamani kwa wakati huo, lakini ile ni thamani umehifadhi, inakuzuia wewe kufanya matumizi holela. Lakini ile almasi ingekuwa katika hela, ile hela cash, ni rahisi sana. Unapata shida kidogo, unachomoa 10,000, unachomoa 10, unachomoa 20, unachomoa 30. Mwisho wa siku kale kamsemo kwa wahenga, kama nilivyosema, misemo ya wahenga ilikuwa na maana sana. Utasema ile bandu bandu huisha gogo. Maana yake kidogo kidogo inaisha. Mwisho wa siku unaonja kidogo, unaonja kidogo, unakuta mzinga wote wa asali umeisha. Na bwana, kwa hiyo unaweza kununua vitu vya thamani ambavyo katika hali ya kawaida utaona kama havina matumizi. Kama ununua ardhi, ardhi kadiri inavyozidi kupanda thamani, ndivyo ambavyo wewe sasa unazidi kuwa na akiba yako nzuri. Ulinunua, kuna wakati mwingine unakuta watu yanauzwa mashamba, unauzwa shilingi 400,000 au 300,000. Watu wanakataa kununua shilingi 100,000, wakati mwingine watu wanashindwa kununua. Baadaye panakuja kuwa makazi, panakuwa mji. Bwana, panapokuja mkuu wa mji, lile eneo kama ilikuwa ni eka moja, unaweza kupata viwanja labda 4 au 5. Unapata viwanja hivyo vinakuja kupanda thamani mamilioni ya fedha. Kwa hiyo unavumilia, unapata faida kubwa kabisa. Kwa hiyo pia ni njia nzuri wewe weka akiba kwa kununua vitu vya thamani ambavyo itakusaidia kuongezeka baadaye hatua kwa hatua. Nunua kulingana na uwezo wako, nunua kulingana na kile ulichonacho. Kwa mfano, una hela kidogo, watu wa Tabora, wakati wa msimu unaweza kununua asali. Asali ile inaweza kukaa miaka mingi. Watafiti wanaonyesha, ukienda waulize watu wa misitu, watu wa maliasili, waulize watu wanaoshughulika na masuala ya ufugaji wa nyuki, watakwambia asali kama haitachanganywa na vitu vingine inaweza kukaa miaka 30 na zaidi, kama haitachanganywa na maji au uchafu mwingine. Sasa kwa nini kama una fedha yako wakati msimu wa mavuno, kwa nini usinunue? Ukanunua lita kadhaa ukaweka ndani, inapopanda thamani unauza. Lakini kumbuka huwezi kunywa asali labda dumu 5 za lita labda 20 peke yako, ni ngumu. Lakini unapokuwa na fedha, hakuna kiwango cha fedha ambazo hakiwezi kutumika. Una milioni 200, utatumia kidogo kidogo na matumizi yatabadilika, utakuta umemaliza. Karibu, endelea kusikiliza na kutazama Bijoy TV. Hakika huwezi kuwa mtu yule ambaye ulikuwa hapo awali. Fuatilia masomo yetu kwa mfululizo, anzia tangu somo la kwanza la akiba. Huwezi kuelewa vizuri usipofuatilia kwa mfululizo wote. Katika mfululizo wote huu utapata majibu, na nina hakika utakapochukua hatua utakuwa mtu wa tofauti. Usisikilize tu na kutazama halafu ukabaki kusikia na kufurahia. Hapana, chukua hatua katika jambo mojawapo ambalo lilikuwa limekushinda. Ukipata jibu, anza kuchukua hatua sasa. Hauwezi kubaki kuwa mtu yule. Utakuwa tajiri kama ni biashara yako itafanikiwa sana. Asante kwa kutazama Bijoy TV. Usisahau kumwambia rafiki yako. Endelea kushare kwenye magrupu mengine, endelea kushare katika mtandao. Wanasema kizuri kula na ndugu yako. Tafadhali endelea kusubscribe, endelea kubonyeza kengele, ili kengele unapoibonyeza ikuletee message ile tukio linapoingia Bijoy TV uendelee kuwa kutazama. Lakini kumbuka kutazama Bijoy TV hili ni zaidi ya darasa. Utakuwa mtu wa tofauti, biashara yako itainuka, utakuwa mtu mwenye mafanikio. Asante kwa kutazama. Karibu tena, karibisha na rafiki yako atazame Bijoy TV. Asante kwa kutazama.